Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawaleteeni tena mada adhim, mada nzuri kabisa katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua pamoja na tafsiri mbalimbali za ndoto na maana zake. Na leo tumekuja na mada moja nzuri sana ambayo ndugu yangu katika imani, isikilize hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Isikilize hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata siku hii ya leo. Kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata siku hii ya leo. Leo tunakwenda kuziangalia ndoto tano ambazo hizi ni hatari sana kwa mwanamke kama atakuwa anaziota, na haraka sana achukue tahadhari. Ndoto tano hatari sana kwa mwanamke kama anaziota, na haraka sana achukue tahadhari. Inshallah tunaelezana hizi ili mtu kama zinamtokea basi ajue jinsi gani ya kuweza kujinusuru nazo na kuweza kujitoa nazo, ili mradi yale madhara yasije yakamfika kutokana na hizi ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Mimi nitakuwa ninazieleza tu, lakini ukiitaka maana yake, ukitaka tafsiri yake, basi utapiga alafu utapewa tafsiri yake hizo ndoto. Nitazieleza ni zipi, lakini ukitaka maana yake basi utatuma meseji yako, basi utakufurahia maana yake nini, tafsiri yake nini. Lakini hatari kubwa sana hizi kama atakuwa anaziota mwanamke, aidha mke wako au dada yako au jamaa yako, lakini mwanamke. Na kama atakuwa bado hajaolewa mfano, au labda ndo mchumba wako ataka kumuoa, lakini hizi zinamtokea mara kwa mara au mojawapo katika hizi, basi mimi ushauri wangu usimuoe kwanza mpaka apate tiba kutokana na mambo haya hapa ambayo anayo. Yani kama ni mwanamke ambaye bado hajaolewa na hizi zinamtokea mara kwa mara hizi, basi ni vyema kwanza akapata tiba, kisha baadaye akaingia katika swala zima la ndoa, kwa sababu si nzuri na ni mbaya sana kama atakuwa anaziota ndoto ya sampuli kama hii. Na kabla sijazieleza hizi ndoto, basi kwanza nitoe taarifa moja ya kwa wale ambao wanahitaji kile kitabu cha dua. Kitabu hiki tulikitoa, tulikiwekea ofa ya siku tatu, kwa maana Jumaa Alhamisi, Ijumaa mpaka leo Jumamosi ndio mwisho. Kitabu hiki kilikuwa kinauza shilingi 10,000, lakini kutokana na ofa tukapunguza mpaka shilingi 5,000. Kinaitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia, ambazo chenyewe ni cha dua mbalimbali. Nimeziweka adhkari mbalimbali na dua mbalimbali, ndio maana kakisema silaha 50 za Muislamu katika dunia. Na hata wewe mnendani ukikipata ukizihesabu utazikuta ziko ngapi? Ziko 50. Kwa sasa hivi ni shilingi 5,000 mpaka mwisho leo tarehe 10 Jumamosi. Ikihitaji basi unatuma shilingi 5,000 yako katika namba hii ya 077 0793 052 052 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom, na ukituma basi jina natoka Ali Othman. Twende katika hizi ndoto tano ambazo hizi mwanamke kama ataziota ni hatari, ni hatari sana, na haraka sana achukue tahadhari. Na kama atakuwa bado hajaolewa basi asiolewe mpaka kwanza ajitibie kutokana na hizi ndoto tano ambazo hapo tunakwenda kuzieleza. Ya mwanzo kabisa, namba moja, antara almar'at fi manamiha. Hii ya mwanzo hii ngoja niweke vizuri hapa tuiangalie, alafu tueleze ili ukamate kwa makini sana, na ukishazikamata basi utakwenda kuziangalia mwenyewe katika rani yako huko. Ya kwanza kabisa, antara fil manam, tara almar'ati fi manamiha anna shahraha aswad qad tahawala ila launi al-abyad. Ina maana ya kwanza kabisa ni ile mwanamke, sikiza kwa makini sana hapo, naongea taratibu ndio kunisikia vizuri.
Sikiliza kwa makini sana uweze kuelewa vizuri, na ukielewa vizuri itakuwa ni rahisi sana kupata maana yake. Atakapoona mwanamke yeye mwenyewe amelala usingizini, nywele zake ni nyeusi, lakini baada ya kulala akaota nywele zake zimebadilika, zimekuwa nyeupe, bi maana kama mtu mwenye asili ya mvi. Ukiona hali kama hiyo, dada yangu, mama yangu, wallahi haraka sana mtafute mtu ambaye anayejua kufasiri ndoto, basi akwambie hii maana yake nini, na haraka chukua tahadhari. Mimi nimeshindwa kuzisema maana zake hapa sababu zinatisha, maana yake inatisha, ndio maana sikuisema hapa, isipokuwa ukitaka nikufasirie basi nitumie message yako WhatsApp, usipige, nitumie tu message WhatsApp, niambie kwenye WhatsApp, nitakupa tafsiri yake na maana yake nini. Narudia tena, usinipigie, tuma message yako WhatsApp, nitaijibu na nitakwambia maana yake nini katika ndoto hiyo. Kuota mwanamke amelala, nywele zake ni nyeusi, lakini zikabadilika kwenye usingizi akajota yeye ana mvi. Hiyo ni hatari kubwa dada yangu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inasema kwamba antara almar'ati baina yadaiha tiflu mahjura, bimaana mwanamke amelala kisha akaota yuko na mtoto mdogo tena anamshangaa, ni wa ajabu mtoto wala hajawahi kumuona wala hamjui, akawa anamshangaa. Basi ukiona ndoto kama hiyo, mama yangu, dada yangu, wallahi haraka sana chukua tahadhari. Tafsiri yake ni mbaya, ni mbaya sana. Singependa kuzieleza hapa tafsiri zake. Ukitaka basi nitumie message yako WhatsApp, nitakwambia hii maana yake ni nini. Namba ya WhatsApp ndio nimeitaja hapo ya kitabu hiyo, kipimo message yako utaiona. Hii ni ya pili, mwanamke amelala kisha akamwona mtoto mbele yake mdogo, alafu hamjui mtoto wenyewe ni nani, akawa anamshangaa. Basi tafsiri yake hiyo sio nzuri kama unaiota ndoto kama hiyo. Hiyo ni ya pili inshallah katika zile tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza, ambazo hizi mwanamke akiwa nazo kama hajaolewa basi ni vyema asiolewe mpaka ajitibie kwanza, alafu ndio baadaye aje aolewe. Na waone wale ambao wanifahamu vizuri kuagua ndoto wamfahamishe, na baada hapo wampe tiba katika hilo, wamsaidie katika hilo. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya tatu, ni ya pili. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ni hii man raa fil raaita shakhsu mahjulan fi manami, yani mwanamke amelala kisha akamuona mtu mwanamme ambaye asiyemjua, yani kamuota kwenye usingizi yupo na mwanamme asiyemjua. Hii ndugu yangu mwanamke, kama unaota tambua kwamba ndoto yako hiyo sio nzuri, ni mbaya. Haraka chukua tahadhari, haraka jisaidie, ikiwezekana insha Allah fanya sana adhkari, fanya sana dua ili huu ubaya mama yangu, dada yangu usije ukakufika. Ya pili tumesema umekaa mwanamke ukaota uko na mwanamme mtoto mdogo ambaye humjui, na hii ya pili vile vile yuko na mwanamme mtu mzima lakini hamfahamu ni nani yuko naye. Basi hii vile vile sio nzuri, ni mbaya. Kama unaiota na ikajirudia mara kwa mara, tambua ndoto hii sio nzuri, haraka sana jisaidie na fanya mpango haraka sana kupata dua mbalimbali na adhkari mbalimbali, ili mradi urudi katika ile hali yako ya kawaida. Hiyo ni ya ngapi hiyo? Hiyo ni ya nne. Hiyo ni ya nne katika zile tano. Na ya tano ni hii. Isikize kwa makini sana hii ya tano, alafu tena tukamalize katika hiyo. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo vile, kama nilivyokueleza mara kwanza, basi twende vile vile kama mara kwanza tulivyoeleza kwamba hii ikitokea hali kama hii, basi mtafute mtu mtaalamu mzuri akwambie hizi maana yake nini. Alafu nyingine ni hii, antara almar'ati annaha tahawwala, anasema kwamba hii antara almar'ati fi manamiha annaha tahawwalat min shaba ila ajuz. Mwanamke amelala usingizini kisha akaota, yeye mwenyewe ni kijana, kisha akaota amekuwa mzee. Amelala usingizini kisha akajiotea yeye amekuwa mzee. Ukiona ndoto hii mama yangu, wewe ni mwenyewe ni kijana sio mzee, lakini ukaona umeota umekuwa mzee, tena mzee mwenyewe ajuza kabisa, wallahi tambua ndoto hii ni mbaya sana, sio nzuri kwako. Inshallah ukitaka maana yake basi ukinitumia message yako kwenye WhatsApp nitakwambia hii maana yake nini, maana yake nini, na haraka chukua tahadhari, nenda kajisaidie ili haya madhara kwa uwezo wa Allah yasije yakakufika. Kwa hiyo hizi leo tumeziangalia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni faida nimekupa ili uweze kuchukua tahadhari mapema, uweze kujihadhari nazo. Na kama ni mwanamke hajaolewa, basi ni vyema akajitibia kwanza kabla kuingia katika ndoa, kwa sababu kama atakuwa nazo hizi na yumo ndani ya ndoa, Basi ndoa yake itakuwa na mitihani sana, itakuwa na misukosuko ya hali ya juu kama atakuwa nazo hizi na imo ndani ya ndoa. Ndio maana nikasema kama atakuwa yuko nje ya ndoa, ni vyema kwanza akajisaidia katika hizi, kisha baadaye ndio aingie katika swala zima la ndoa. Inshallah, kwa leo tuishie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.